Hii ina maana kubwa sana kwa wadau wetu, kwa sababu hii misaada ambayo mnaiona hapa kwa maana ya kuchangia kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya na majanga yasiyotarajiwa yanatoka faida hizi ambazo tunazipata. Kwa hiyo niseme faida hii ina maana kubwa sana kwenye jamii yetu inayotuzunguka Tanzania nzima. Kwa mwaka huu, mwaka 2022, benki yetu imetenga zaidi ya bilioni 2.8 kwa ajili ya kusaidia kwenye shughuli za maendeleo, na sehemu yake ni hii ambayo mnaiona hapa, na tutaendelea kufanya hivyo sehemu nyingi zaidi. Tumetoa hizi lockers, hizi side bed lockers au makabati ya kwa ajili ya wagonjwa. Tumetoa loka 30 zenye thamani ya milioni 9,255,000, na hizi tumetoa kwenye hospitali yetu ya Amana ambayo tunajua watu tukiugua wengi tunakwenda pale, kwa hiyo tukasema tutoe mchango wetu pale wa hizo loka 30 zenye thamani ya milioni 9. Lakini pia tumetoa kwenye elimu, kuna shule ya msingi Kivule tumetoa madawati 50 yenye thamani ya milioni 5. Kuna shule ya sekondari Airwing tumetoa madawati 100 yenye thamani ya milioni 10. Lakini pia kwa wenyeji wetu hapa, kwa maana ya Buguruni Kisiwani, shule ya msingi hapa tulipo, mabati 150 yenye thamani ya milioni 4.8 au milioni 4,800,000. Kwa jumla ya vitu hivi vyote, Mheshimiwa mgeni rasmi, vina thamani ya zaidi ya milioni 29. Makofi mengi kwenu.
Kwa sisi kama serikali pamoja na watumishi wenzangu tutaendelea kushirikiana na nyinyi, na sisi tunajua tunapohitaji hata hii mikopo huipata kwa urahisi zaidi. Kwa nitaendelea kuungana na watumishi wenzangu kwa kada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi. Mmekuwa kila wakati mnatimiza hili takwa la CSR kwa kuhakikisha kwamba kile mnachokipata, sehemu ya kile mnachokipata mnakirudisha kwa jamii. Kwa hiyo hongereni sana na endeleeni na moyo huo. Amesema mahitaji bado yapo mengi. Sisi upande wa serikali tunajitahidi. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wetu ametuletea fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Ilala kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, takriban madarasa 255 kwa bilioni 5.1. Ni hela nyingi sana, lakini changamoto hasa kutokana na utoaji wa elimu bure bado ni nyingi kwa shule zetu za msingi na sekondari. Tunaendelea na sisi upande wa serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, lakini na kupitia fedha za serikali kuu. Lakini nyinyi mnapoingia mnatusaidia sehemu ile ambayo mnagusa, maana yake fedha za serikali hatuwezi kuingiza pale, zinafanya kazi nyingine. Tunawashukuruni sana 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 sana. Lakini shule zetu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumefanya vizuri. Sasa hivi tulikuwa ngapi? Tumekuwa wa kwanza kitaifa. Kwa hii yote inatokana na ushirikiano mkubwa tunaupata kutoka kwa ndugu zetu NMB ambao wamekuwa wakituwezesha madawati ya wanafunzi, lakini meza na viti vya walimu, na leo hii kama mnavyoona wanatoa mpaka mabati. NMB muendelee kutuunga mkono, na mimi niwahakikishie walimu hawa wanapopata hiki ambacho mnakitoa kwao inaongeza morali ya kazi, na tunaamini halmashauri yetu itaendelea kufanya vizuri pale panapokuwa na ushirikiano na pale tunapoona wazazi, wadau na serikali tumeshikamana kwa pamoja, mafanikio lazima yanakuwepo. Lakini wazazi, pamoja na mafanikio haya ambayo tunayapata na wadau wetu kutusapoti, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwa elimu ya watoto wetu, na mimi niwapongeze sana nyinyi ambao mmeacha kazi zenu na kuja kujumuika na sisi. Hongereni sana. Tupelekeni salamu kwa wazazi. Pale mnapoweza pia mnaweza mkashirikiana na sisi kama serikali kuona kwamba tunazipunguza hizi changamoto NMB,
Karibu yako.
NMB.
Karibu yako.
Nafurahi kwamba kumbe hata hiyo slogan ya NMB tumeishika vizuri.
Mheshimiwa atasimama hapa.
Mwalimu oye! Mama Samia